Kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Tunapotubu na kunyenyekea katika msalaba wake, haijalishi uko msingi wa aina gani uliosimama, haijalishi yako maneno aina gani, haijalishi kiko kifungo cha aina gani kilichosimama kwenye maisha yenu, Mungu anabadilisha na Mungu anaondoa, anakupa tena upya wa maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watoto unaoona kwamba leo hawaeleweki, ukisimama mbele za Mungu ukamwambia Mungu, ninawaleta watoto wangu. Biblia inatuambia Yehoshafati alipoambiwa jeshi linawajia, akawaita Yuda wote akawaambia, njooni tusimame tumlilie Bwana. Waliposimama wakamlilia Bwana, wakamwomba Mungu. Anakuambia wakasimama Yuda wote na wadogo zao wakamlilia Bwana kwa habari ya wale maadui. Mungu akasema na wao, akawapa maelekezo ya namna gani ya kupigana ile. Mimi nikwambia asubuhi ya leo kwamba unaposimama mbele za Mungu, Mungu atakuelekeza na atakupa maelekezo ya namna gani hiyo mapambano ulio nayo, hiyo misingi ulio nayo, hivyo vifungo ulivyo navyo, namna gani wewe uweze kwenda mbele zake ili uweze ukatoka ukasimama katika maisha yaliyo huru katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama mbele za Mungu, amini ya kwamba Mungu anakusikia na Mungu anakujibu. Amini ya kwamba nilichoomba nimekipokea na kimekuwa cha kwangu. Bwana apewe sifa, watu wa Mungu.